Ya ebana, msikilizaji na mtazamaji popote pale ulipo, ambapo unaendelea kufuatilia na kupata habari mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, yani tukizungumzia dunia kwa ujumla. So mimi hapa ambao unanisikiliza kwa saa hii ni Rameck Rahabu. So leo nimekuletea story ambayo ni kutoka kwa kijana mmoja ambaye kwa sasa ana trend kwenye mitandao ya kijamii kwa baadhi ya watu kumfananisha na Diamond, lakini ye mwenyewe kuthibitisha kwamba yeye ni Pacha Mondi. Pacha Mondi ni jina ambalo analitumia katika kutafuta ugali, tunasema mkono kuingia kinywani. Yes. Pacha Mondi huyo kama imepita kama takriban wiki mbili hivi, karibia mwezi unakaribia kuisha. So Pacha Mondi alikuwa akitrendi kwenye mitandao na kuhojiwa na watu mbalimbali kutoka kwenye vyombo vya habari mbalimbali. So nikaona sio mbaya na mimi leo nikaamua nikuletee hii story. Sa bana, Pacha Mondi huyo huyo ambao unamtazama kwa sasa ameweza kushiriki kwenye ngoma moja kwenye wimbo mpya ambao ni wa msanii nguli wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, kutoka ambapo msanii huyo ni Jeshi kwa jina la kisanii Jeshi, au unaweza kumuita Harmonize, huyo ambaye ni mmiliki wa lebo ya Konde Gang. So ameweza kushiriki kwenye ngoma hiyo ambayo ngoma hiyo imetoka hivi karibuni wiki jana. Ngoma inatambulika kwa jina la Ushamba, au sio? Ushamba. Kama wewe ni mfuatiliaji na hisi hiyo ngoma utakuwa umeshatazama video yake na kusikiliza audio yake. So bana, huyo jamaa ameweza kushiriki kwenye video kwenye kipande kimoja hivi akiwa na mwanadada wakiwa kwenye swimming pool, kama unavyotazama hapo. Huyu jamaa sasa ameweza kuzua taharuki hadi kupelekea Diamond na Harmonize kuweza kuwa na maneno mbalimbali pamoja na mashabiki wa pande zote mbili kuwa na maneno mbalimbali. So kama mfuatiliaji sana, Harmonize kwenye wimbo wake wa Ushamba aliweza kuzungumza baadhi ya maneno hapo kwenye huo wimbo wake. So haya maneno ndo akawa ameweka picha za huyo Pacha Mondi. So yakawa yamezua taharuki kwamba hey, vipi inakuaje? Mbona huyu jamaa vipi nini nini nini? Maneno hayo ni yapi? Maneno hayo ni kwamba pale aliweza kutaja akasema kwamba acha niligaragaze, Simba limezeeka. So haya maneno yameweza kuzua taharuki na baadhi ya mashabiki wakawa wanaweka comment sana kwenye nyimbo hiyo kama, hebu kwanza tusikilize, yasije yakawa maneno yangu. Hebu kwanza tusikilize maneno hayo, alafu wewe msikilizaji ambao unaendelea kutazama na kusikiliza kupitia Rameck TV, lakini kwenye mitandao yangu ya kijamii Rameck Rahabu, Instagram official Mkombozi, unaweza ukaweka comment yako kuhusiana na hiki kinachoendelea kwa sasa. Nami comment yako nitaipitia moja kwa moja na kuweza kuzungumza na kupiga mastori na nyie watu wangu wa nguvu. Lakini kwenye YouTube ni cheki kupitia Rameck Rahabu Mkombozi, subscribe ili uwe wa kwanza kuendelea kupata mauhondo na udaku mbalimbali. So hebu kwanza tusikilize.
Limekata niligalagaze, alina meno ilo simbaze, likila demu lazima litangaze, huo tunaita.
Yes, bana, kama ulivyosikiliza wimbo huo, unaweza ukatoa komenti zako nami nitazipitia hapa hapa. Lakini tunatambua kwamba ikumbukwe kuwa Diamond Platnumz na Harmonize kwa jina jingine Jeshi ni wasanii ambao wana ushindani mkubwa katika game la Bongo Flava hapa nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. So wameweza kuwa na maneno mbalimbali pamoja na mashabiki kuweza kuweka maneno mbalimbali kuhusiana na huo wimbo. So wewe kama huyo shabiki wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa muziki, nini mawazo yako? Comment, like, nami nitaendelea kukuletea mastori mbalimbali hapa hapa. Usibanduke, subscribe Rameck YouTube ili uendelee kupata habari zote kutoka hapa nchini na nje ya nchi kwa ujumla.